Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Gideon Mbogo. Takriban asilimia 44 ya Wakenya wana imani na vyombo vya habari kwa mujibu wa utafiti wa Ipsos na baraza la vyombo vya habari humu nchini. Hata hivyo, Kenya ipo nafasi ya 96 kati ya mataifa 180 ulimwenguni kuhusiana na uhuru wa wanahabari na mazingira yao ya kazi kwa mujibu wa shirika la wanahabari wasio na mipaka mwaka 2018. Haya yamejitokeza wakati wanahabari wakiadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari ulimwenguni kote.
Matukio ya hivi majuzi yanaendelea kuibua maswali kuhusu usalama wa wanahabari nchini. Na siku ya uhuru wa wanahabari ulimwenguni inapoadhimishwa, ripoti ya shirika la Ipsos na baraza la wanahabari nchini imeashiria asilimia 44 wa Kenya wana imani na vyombo vya habari, ingawa changamoto zipo.
The perception is that our media are being routinely attacked by security forces. There are public threats by politicians and their followers, and there is general intimidation.
Mtazamo huu unawiana na matukio ya wanahabari kushambuliwa, vyombo vya usalama vikiwemo kwenye wahusika, kilele kikiwa kuzimwa kwa vituo vya televisheni.
Sometimes we find that when independent media is telling stories that are going counter to governments or top politicians, they sometimes resort to options outside the law to try and deal with those issues.
Kimataifa, ripoti ya kila mwaka ya shirika la Reporters Without Borders imeorodhesha Kenya kwa nambari 96 kati ya mataifa 180 kuhusiana na uhuru wa wanahabari.
You see where they are ranking Tanzania and Uganda, you find that Uganda or Tanzania is ranked favorably and Uganda is ranked at 117. But I mean, the reality on the ground in Tanzania, I think most of us will know that now the repression on media there is even bigger than what it should be or what it was before.
Mataifa ya Norway, Sweden na Uholanzi yanaongoza kwa uhuru wa wanahabari ulimwenguni, huku Korea Kaskazini, Eritrea, Syria na Uchina yakivuta mkia. Mark Namaswa, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT Wilson Sossion amewapuuza wale ambao wanaodai kumng'atua afisini na kuwataja kuwa wasaliti wa walimu ambao wanaoshirikiana na maadui wa udhabiti wa KNUT. Kwenye kikao na wanahabari, Sossion amesema ataondoka tu ofisini iwapo kongamano la taifa la wajumbe wa KNUT litakutana na kukubaliana kumwachisha wadhifa huo. Tayari Sossion amepata agizo la mahakama kuzuia hatua zozote kuchukuliwa dhidi yake jinsi walivyokuwa wamefanya baadhi ya maafisa wa chama hicho hapo juzi.
Mzozo wa uongozi katika muungano wa walimu KNUT unazidi kutokota. Japo kundi linaloongozwa na naibu wa katibu mkuu Hesbon Otieno na kaimu mwenyekiti Wycliffe Muchei lilitangaza kwamba hatua ya kumtimua Sossion ilitokana na uamuzi wa kamati ya ushauri. Wilson Sossion ameyapuuza hayo na kuyataja kwa sarakasi.
The Secretary General, Honorable Wilson Sossion, is suspended from office.
Do you know who a Secretary General is? Even to dream and to contemplate suspending, you must think twice.
Wanaoshinikiza kuondolewa kwa Sossion wanadai amekiuka sheria za KNUT.
I'm not leaving Parliament. And I am not leaving my position of Secretary General as long as I'm elected. Those who are dreaming, imagining, canvassing my removal as the Secretary General, you are in for more surprises.
Jumatano, Sossion alipata afueni mahakama ilipotoa agizo la kuzuia hatua zozote kuchukuliwa dhidi yake, ikiwemo kuondolewa ofisini, kuondolewa kutoka sajili ya walimu na tume TSC, mbali na kuagiza kwamba ndiye pekee atakayewakilisha masuala yote ya walimu chini ya mwavuli wa KNUT katika tume ya TSC.
I take the acting position of the Secretary General until such a time when decisions will be made.
If you want to replace me, come in 2021, April.
Yapo matukio mawili muhimu yanayosubiriwa ili kubaini mustakabali wake Sossion.
Tarehe 10 mwezi wa Mei, mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu kesi aliyowasilisha Wilson Sossion akitaka kulindwa dhidi ya kutimuliwa ofisini. Nao mwezi wa Juni utakuwa muhimu zaidi pale wajumbe wa chama cha KNUT ambao ni walimu kutoka maeneo yote nchini watakapokutana ili kuwachagua mwenyekiti wa muungano na manaibu wake wawili. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, wakati shule zinapoendelea kufunguliwa kwa muhula wa pili kote nchini, hatma ya masomo ya baadhi ya wanafunzi katika maeneo ya kaunti ya Baringo, hususan sehemu za kusini kule, imesalia kwenye mizani kutokana na mafuriko ambayo yamesababisha barabara kutopitika na shule nyingi kutoingilika.
Hii ndiyo hali inayoshuhudiwa katika maeneo ya Baringo Kusini kutokana na mvua ya masika inayoendelea kunyesha nchini. Shule ya msingi ya Sintan iliyoko na takriban wanafunzi 450 haingiliki. Maji ya mafuriko yameishambulia kila sehemu, utadhania ni bahari. Baadhi ya wanafunzi kama Meshak Lemayan ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 walibahatisha iwapo masomo yangeendelea, wakaambulia patupu.
Mimi ninahuzunika sana kwa sababu sasa sijapata masomo. Leo nimejaribu kufungua shule lakini hakuna hata mwalimu mmoja mwenye ako.
Zaidi ya shule 10 zimesalia kufungwa huku baadhi ya familia zinazoishi kwenye vijiji vya maeneo haya zikibaki bila makao. Evans Kakimon, mwalimu katika shule ya msingi ya Sintan, anasema kwamba mto Pekera ulioko takriban mita 500 kutoka shule ulivunja kingo zake siku mbili zilizopita na kuwaacha wakazi taabani.
Tunaona classes zimefurika, lakini sioni kama wanafunzi watatumia kwa mwezi huu ama kwa muhula huu. Tungependa tu kusema serikali watafutie wanafunzi mahali pengine ya kwenda kusomea, kwa sababu tutapata mahali hii mahali imekauka, tuweke mahema kama serikali atusaidia.
Mashamba tumepoteza, mbegu yote imeenda, mambo ya pesa ya kulimia kwa matinga tumepoteza pesa nyingi sana.
Serikali wafikirie sahi hawa kwa watu kwa emergency wataenda wapi? Because hata wakipewa tents kesho na mablanketi na Red Cross wataenda wapi? Mtu hawezi weka tents kwa maji, watoto hawezi ogelea kwa darasa kama bata.
Wakazi wanasema kwamba kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita hawajashuhudia mvua yenye mshindo mkubwa kama ya sasa. Cecily Wakesho, KTN News.
Ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia mtazamaji. Pata kamusi ya leo, kuna taarifa zaidi tutakuja ni kuarifu. Endelea kuwa nasi.